Prayer point against destructive spirit. Zile maroho ambazo zimekuwa zikiandamana na watu wa Mungu, wasije wakafaulu katika mipango yao, wasije wakajielewa, wasije wakafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema ya kwamba tumehubiri sana, ni sababu katika kila nyumba ambaye mtu ametoka kuna roho inasumbua hiyo nyumba. Kila nyumba utakuta hapa ni kwa kina fulani, huko ni mashida ya magonjwa. Utakuta hapa ni kwa kina fulani, shida yao ni kutokuoleka. Unaenda mahali pengine ni masomo, unaenda kwingine ni shida tofauti. That's why Mungu alinisaidia nikaweza kuwa na tafakari haya maneno. Taanza pale namba 4, inasemaje msomaji wangu?
Na tusome number 4. I plead the blood of Jesus over every area of my life. Let the blood speak deliverance and protection against all evil forces. Na tunapata hii katika Ufunuo 12 hapo mstari wa 11.
11. Nasemaje?
Na tusome. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana asifiwe. Sasa tunaona katika kila ushindi wa kila pepo inayokusumbua, inaogopa tu kusikia damu ya Yesu Kristo. Ni sababu wakati ambapo damu ya Yesu unaitaja ina mamlaka makubwa mbinguni na hata duniani. Na kama wewe huwa unaomba na bila kutaja damu ya Yesu Kristo, kuna maroho haziwezi zikaondoka katika maisha yako. Kuna roho zingine lazima zisikie ya kwamba ni damu ya nani, sababu kuna damu ya kondoo, kuna damu ya kitu kingine chochote. Lakini unapotaja damu ya Yesu Kristo ni kumaanisha ina uwezo, ina mamlaka. Hawa watu waliokuwa wanataja katika hichi kitabu, Biblia inasema ya kwamba ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Yaani walikuwa na maisha ambayo haingependeka, walikuwa na mashida. Ni sababu kuna wakati inafika unakuwa na shida mpaka unaona ni vizuri kuondoka katika hii ulimwengu. Haikuangi ni mapenzi yako, haikuangi ni sababu ya kitu fulani, lakini lazima uelewe kuna roho iliyo nyuma yako ambaye inakusukuma. Ni sababu siku ya kuzaliwa na ya kufa ni ya Mungu, sio ya maroho. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo Ayubu mwenyewe alipopeanwa na kwa shetani, Mungu alisema usiguze moyo. Kwa hivyo usiue, sababu moyo ndio unatuma tukue uhai. Sababu moyo ni wa Mungu, usiue. Lakini anaweza pata mateso kidogo. Lakini saa zingine sisi wenyewe tunafika mahali tunasema ya kwamba hata hii moyo haifai kuishi. Ama unaambia mwingine huyu anafaa kukufa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe wakati unasikia kufa, kuna roho mchafu ambaye imekukimbiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa zingine tunaotaga hata tunaota na masanduku ya vifo.
Ha? Tunaota na maaccident. Hizo ni roho za vifo. Tunaoza tukikimbizwa na wanyama watumalize. Ni kusema ni roho wa kifo unaokufuata. Utamkiange damu ya Kristo ambao ina uwezo kuliko damu zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma hapo hapo katika hicho kitabu mstari wa 10 nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, na sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme na Mungu wenyu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mstaki wa ndugu zetu, yeye awastakiae mbele za Mungu wenyu mchana na usiku. Sasa tumeona mahali roho inatoka. Akishakosa kitu ambacho atakustaki nacho mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu anaitwa mstaki, lazima atakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema ya kwamba akikosa kukustaki, huyo ni mstaki ambaye ni shetani. Akikosa jambo la kukustaki, atakuwekea mitego ndio utende kosa. Mitego kama mtego number 1 ile huwa inakuja sana, watu wa Mungu, ni kukasirika. Hasira. Hasira. Hiyo ndio mtego namba 1. Na hasira haijui wewe umeokoka, haijui wewe ni padri, haijui wewe ni pastor, haijui wewe ni bishop. Kwa hivyo wakati ambapo anataka kukutia katika mikononi apate mashtaka, atakuweka hasira, atakuweka mawazo ambayo utaanza kufikiria huyo mtu amenifanya namna gani. Atakuweka mawazo ya kufikiria hata nitafunga simu, asinipigie simu, nitamblock. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameblock watu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe peke yako, ni vile wataki kuenda mbele za Bwana. Unajua kuinua mkono ni kuenda mbele za Bwana. Bwana akubariki, mfungue. Fungue yeye. Wacha ikue huru. Na akikupigia chukua simu. Tuondoe mashtaka mengine. Akikupigia, Bwana Yesu asifiwe, chukua. Mungu hata kunyima maneno ya kumwambia with a polite manner. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mpenzi alikuwa anakusumbua, chukua simu. Mwambie habari yako Mere, mzuri. Sasa kwa nini uli ni block? Hapana, nimefungua ndio tuongee. Alafu hapana, mimi niko na mume ama niko na mke, nilioleka. Sasa usinioacha. Mwambie ukweli. Ah, kwani uliokoka kufanya nini? Si Biblia inasema ukweli utatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hutaki kusema ukweli, basi you are slave ya hiyo jambo. Linakushika mateka hilo jambo. Si umwambie ukweli. Ha? Si nimepatana na wengine hapa, nikawauliza ulienda wapi? Akaniambia nasomaga huko. Nikamwambia na wewe ukae kwa huyo chini ya huyo mchungaji. Sasa ameniweka huru, sitakuwa nikimfikiria anachungwa mahali pengine. Yes, na sina shida naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu ukinyamaza nitakuwa nikifikiria fulani alienda wapi, kwani simu yake haingii. Na mimi nakuombea tu, nakuombea tu, na nikikuombea utaniona kwa ndoto ninakuombea, pengine wewe ulienda na kukasirika, utaanza kunikemea huko. Si uniambie ukweli, niwachane na wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kuna wengine wanaona picha ya mchungaji na alitoka hapa anaanza nimemkata miguu asirudi kuniona. Nimemkata macho. Sasa unakata mchungaji macho. Kwani huoni ile kazi yako naye kwa watu wengine? Sasa ukimkata macho na hao wengine uliwacha huko, watahudumiwa na nani? Na Mungu anawahudumia watu wote. Why? Lazima uelewe njia za shetani zinapita wapi. Na shetani tulisema hana nyama. Shetani hata kuja akiwa mtu ndio huu. Mungu ni roho na shetani ni roho. Wewe ndio unafaa kujua njia ambazo hii roho imekuja naye ni ya Mungu ama ni ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii kwa kanisa ile roho ambaye huwa inakuja na shetani anakujaga kwa njia hii. Kwa kanisa anakujanga kwa kuongea. Na haongei vizuri. Wewe uliona namna gani leo? Hata mimi kuna kitu nimeona. Umeona fulani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmoja akitoka kanisani, badala aende mahali anaenda, anataka kutoka na wengine na anataka sasa haribu. Na hakuna kitu amefanywa. Hakuna kitu amefanywa. Ukimuita umwambie nipe ushauri mzuri, hana chochote ni, lakini wewe umekaa hapo na umekaa kanisani hujaona hata ingine inaambiwa, hata pengine mambo mengine hata hujawahi. Shetani anajua kazi. Lazima ujue shetani anafanya kazi namna gani. Praise the living God. Hallelujah. Na ndio unakuta vile navyo ni nini anahitaji. Baada ya hayo mambo yote hakuna kitu kingine anahitaji, anahitaji moyo wako peke yake. Hapo ndio utaanza kusema nimezunguka nikaona hakuna mhubiri mzuri. Ni sababu gani? Shetani alikuinda akajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akajua wewe unapenda kusikiza sana. Kusikiza. Akajua, akakuja kwa masikio yako. Chakula ya mapepo ni dhambi. Ni dhambi. Na dhambi hapo ndio mwanzo wa madhabahu ile shetani anataka kuijenga katika maisha yako. If you go back nyumbani kwenyu, ukute jambo ambalo linafanyika na kila mtu, ulirudie na uende kwa nabii ambaye atakuelezea vizuri, atakuambia hilo jambo lilifanyika kwa mtu fulani lakini alikufa, maybe so many generations zimepita. Kwa hivyo haikuweko, ni kuletwa, ililetwa na mtu alitenda dhambi hiyo, ikatengenezwa kama madhabahu, ikaanza kuwa inawakula, ina repeat the same problem katika maisha yenu, ina repeat hata magonjwa na shida zinajirudia zenyewe, mpaka inafika mahali unashindwa na kweli sisi tulirogwa kwa ile boma. Sababu watu wengi hawajui kutumia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujue kutumia damu ya Yesu Kristo. Sio kila mahali, lazima ujue kuitumia. Hata kama tunakula, hatukuli kila wakati. Tunakula usubuhi, tunangoja saa 7. Ama tukifika saa 4 tunakula kitu kadogo. Hatukuli tu kila wakati sababu chakula iko hapo, tutaharibikiwa na tumbo. Kwa hivyo lazima tujue pia kutumia damu ya Yesu Kristo na manufaa yake na wakati unayofaa. Praise the living God. Lazima tuelewe jinsi ya huyo Kristo na tujue ya kwamba damu ndio ina maana zaidi. Ni sababu alituonyesha ya kwamba damu ndio ina maana, mwili haukuwa na maana. That's why aliupeana. So blood, it lays the foundation. Inatengeneza misingi. Damu inatengeneza misingi. Maagano ya Kristo ambao lazima ukubali, na maagano inasema ni umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Maagano yake ni damu. So we lay that foundation. Tukishatengeneza ile foundation, tayari sasa tumeanza kutumika katika ufalme mwingine ambaye ni wa Mungu mwenye nguvu zaidi, mwenye uwezo na mamlaka. Sasa mahali pale unaoleka, na mtu akioleka na damu anawacha dhambi. Ni sababu ukienda kwa dhambi umeanza kufungua milango na madirisha mengine ambaye hata ukiwa Christian haitaweza kukusaidia tena. Ile damu itakuwa tu ni kama bure. Ndio umeoleka, lakini ni kama ule mtu ambaye ameoleka ama mama aliyeoleka na ako na bwana wawili na wote ni bwana wake. Kwa hivyo hataweza kujimudu kwa wale wawili, atapenda mmoja, atawacha mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika ile damu ya Kristo, unapoingia katika ile damu ya Kristo, lazima ujue umenunuliwa kwa ile damu, na sasa wewe Ni mama wa Kristo ambaye amekubali kukaa ndani ya Kristo, lakini naye dhambi, isipokuwa ile inakuja bila wewe kujua, ile unajua ihepe, ikimbie, ni sababu Bwana yako hapendi dhambi, ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hiyo Lamentation. Is it Lamentation? Maombolezo.
Maombolezo. Maombolezo ni 3:37.
Maombolezo, eh?
Yes. Ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza?
Haleluya. Ni nani asemaye jambo na likafanya nini?
Likafanyika.
Likafanyika, kama siyo Bwana? Eh? Haleluya. Ati inasemaje? Simuongee kwa sauti.
Ni nani asemaye neno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakuliagiza?
Hakuifanya nini?
Hakuliagiza.
Hakuliagiza. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe unataka kufunguliwa? Fungua hao wengine waende. Let them go. Wacha waende. Mliwachana, wacha waende. Wafungue waende. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, nenda unifungulie punda, na hiyo punda iko na watoto, ufungue pamoja na watoto wakuje. Watoto sio hao walikuwa wanabeba nani? Yesu. Yesu alikuwa ana haja na punda ya kumuingiza Jerusalem. Baadaye akimaliza story yake inaisha. Lakini alisema hata wanao wafungue uje nao. Kwa hivyo haustahili wewe ufunguliwe tena uache. Hapana, fungua yote. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Si hata saa zingine unaenda kuomba ukiwa wa kiroho kabisa, unaomba unaletewa picha ya mtu mliwachana kitabu. Ni kusema hamjafunguana. Sasa wewe unamkemea nini? Hujamfungua. Kwa njia nyingine ya kufungua mtu pia kuna kumsamehe. Kusamehe pia ni njia nyingine ya kufungua, sababu huwezi enda na mizigo mbele ya Kristo. Ni njia nyingine ya kufungua. Reject and renounce every covenant, word, all cause that has opened the door. Hata yale ambaye yalituma, yale yalifungua mlango, yakatuma niingie katika ile dhambi. Hey. Bwana asifiwe. Yote lazima uyakatae. Uyakatae in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Na number 6 inasema, Holy Ghost fire, resume every destructive altar erected against my family line. Sasa hapa ni madhabahu ya kinyumbani. Madhabahu ya nyumbani kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali hakuna madhabahu. Sidanganywe na mtu. Hata kwetu sisi kulikuwa naye. Ni maroho zinavutana. Because altar huwa zinavutana. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ile madhabahu huwa zinavutana, zinajua ule ni upande yetu, ule unafaa. Praise the living God. Kama wewe hujui kufuja, itakuwa na shida katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona saa zingine unaenda mahali fulani, unaomba, unakuwa mtu ambaye amesimama vizuri, unaanza kazi, kazi inainuka, baadaye ile madhabahu ya kwenyu inakuja inamaliza ile kazi, na unakaa ni kama mtu hajawahi pata shilingi tena maisha yake, kama mtu hajawahi hata fanya kazi, kufanya maskini. Because wewe hutaki kufuatilia. Utaanza kusema okay, mimi nilikuwa ninaomba ni sawa. Haiogopi madhabahu, haiogopi muombaji, haiogopi. That's why Kristo mwenyewe aliweza kukaa katika njia ya utakatifu, ndiposa asifungue dirisha hivi, madhabahu ikaanza kujijenga kupitia dhambi. Aliitwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye Yesu mwenyewe, madhabahu iliyokuwa na mwanamke miaka 12 akimwaga damu, magonjwa, alikuwa anaibomoa kwa seconds. Kukaribia tu, kuguza vazi, mwanamke, hiyo madhabahu inaisha na kuwa mtu wa mzuri. Hakuna kutumia pesa. Biblia inasema alitumia pesa, alienda kwa kila daktari. Madhabahu ya kukula pesa. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna matajiri. Shida ni moja, wewe ndio hujajua wewe ni tajiri. Hapa kuna watu wafanyikazi biashara wakubwa. Shida ni moja, wewe hujajua wewe ni mfanyikazi biashara mkubwa. Alafu uondoe ulimi, sababu pale tumeambiwa words, spoken words. Uondoe ulimi wa kujiachiliaga chini. Ati sasa unajua wale ndio matajiri. Unajua hiyo nyumba ingine ndio matajiri huko kwetu. Hapana, hawakuzaliwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri uko ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni tajiri. Na ujifunze kuongea mambo mazuri katika maisha yako.